Mchumba wa dada yangu, sehemu ya kwanza. Mwanzo usio wa kawaida. Nilimwona kwa mara ya kwanza usiku wa send-off ya dada yangu Asha. Mwanga wa taa za ukumbini ulikuwa ukimulika mashada ya maua yaliyopangwa vizuri pembezoni mwa ukumbi, muziki wa taratibu ukicheza, watu wakicheka, wengine wakilia kwa furaha. Lakini mimi nilikuwa nimesimama kando ya ukuta nikimwangalia yeye. Tal, rangi ya maji ya kunde, suti yake nyeusi iliyokaa sawia kabisa, na tabasamu la upole ambalo lilikuwa likimvutia kila mtu ukumbini. Huyo ndiye aliyekuwa mchumba wa dada yangu. Jina lake ni Brian. "Rehema, njoo upige picha na dada yako," mama alinipigia kelele. Nilishituka kutoka katika dimbwi la fikra na nikajikuta nikinyanyuka kwa haraka, nikijifanya kuwa nimechangamka. Nilimkaribia dada yangu Asha aliyekuwa akimetameta kwa gauni jeupe lililong'aa. Alinibusu shavuni kisha akaninong'oneza, "Brian ni mtu mzuri sana. Naamini utaelewana naye kama dada mdogo wake." Nilitabasamu tu, lakini moyo wangu ulikuwa hauelewi kinachoendelea. Niligundua kitu hatari. Sikutakiwa kumwangalia Brian vile nilivyomwangalia. Lakini sikuweza kuzuia. Siku chache baada ya harusi, Brian alianza kuja nyumbani mara kwa mara. Asha alikuwa anasafiri mara kwa mara kikazi. Mimi nilikuwa likizo kutoka chuo, nikiwa nyumbani kumsaidia mama. Na ndipo kila kitu kilianza kubadilika. Siku moja nikiwa jikoni, Brian alikuja kimya kimya na kusema, "Rehema, unapokuwa kimya huwa najiuliza sana unawaza nini? Unafikiri sana." Nilijaribu kucheka kama sijamwelewa, lakini alinichunguza kwa macho ya aina fulani. Macho ya mtu anayesoma zaidi ya uso wako. Je, Rehema atajizuia kupenda mtu asiye wake? Je, Brian atavuka mipaka ya heshima ya familia? Na Asha, dada mkubwa anayempenda sana Rehema, atagundua nini kinaendelea? Siku ya pili, mama aliniomba nimpelekee Brian baadhi ya nyaraka zilizokuwa zimesahaulika ofisini kwake. Ilikuwa saa 5 asubuhi, jua halikuwa kali, nilivaa blauzi nyepesi na suruali ya jeans, nikapanda gari la Bolt hadi ofisini kwake, jengo refu mtaa wa Kurasini. Nilipofika, nikagonga mlango wa ofisi yake kwa heshima. "Karibu Rehema," aliniambia kwa tabasamu lile la zamani, lakini safari hii kulikuwa na joto lisilo la kawaida kwenye sauti yake. Ofisi ilikuwa na kiti kimoja tu cha mgeni. Nilikaa huku nikimkabidhi bahasha. Alipoipokea alikaa kimya kwa muda akiniangalia. Kisha akasema, "Rehema, unajua kuwa kuna watu huingia kwenye maisha yetu na kubadilisha kila kitu bila hata kujua?" Nilishindwa kujibu. Nilijifanya kutazama dirisha. Akanisogelea kidogo. Sauti yake ikawa tulivu zaidi. "Na si lazima wawe wake zetu. Wanaweza kuwa marafiki au dada wa mke wako." Nilikasirika ndani kwa ndani, lakini nilijizuia kuonyesha. "Brian, mimi ni mdogo wa Asha. Na sitaki haya mazungumzo. Tafadhali nipe nafasi ya kutoka." Alichukua muda kunitazama, kisha akasema, "Uko sahihi. Na samahani." Nilinyanyuka na kuondoka, moyo wangu ukidunda kwa hasira na woga. Lakini pia kwa huzuni fulani. Sababu ni moja tu. Nilihisi vile vile. Usiku wa siku hiyo, dada Asha alirudi kutoka safari. Tulipokula chakula cha usiku, Brian alikuwa kimya zaidi ya kawaida. Asha alikuwa na furaha, alitusimulia mambo mengi kutoka Arusha alikokuwa kikazi. Lakini kila mara nilipomwangalia Brian, macho yetu yaligongana kwa sekunde moja tu, sekunde ambayo ilibeba maneno mengi yaliyokatazwa. Na hapo nikajua. Hii siyo hadithi ya kawaida ya mapenzi, hii ni hatari. Siku chache zilipita. Nilijitahidi kujiepusha na Brian. Nilionekana kuwa bize zaidi na kazi za nyumbani, nikiwa na muda mwingi jikoni au chumbani. Asha alikuwa mwenye furaha sana kila alipokuwa karibu na mumewe, na hilo lilinivunja moyo zaidi. Lakini moyo hauna pazia. Hisia ni kitu cha ajabu.
Unaweza kupambana nazo, unaweza kuzikimbia, lakini kama moto mdogo, zikipewa upepo kidogo tu, zinawaka. Siku ya Jumamosi mchana, Asha aliniambia, "Rehema, Brian anakwenda Morogoro kwa wiki moja kikazi. Naomba ukisaidie kumchungulia nyumba kama kuna kitu kinahitajika. Nisingependa aende akiwa na wasiwasi." Nilimtazama dada yangu, nikaona uso wake uliojaa upendo. Nikakumbuka jinsi alivyonilea kama mama baada ya baba kufariki. Nikakumbuka jinsi alivyokuwa akilia usiku na mimi nikimfuta machozi. Na sasa hii nilikuwa na hisia kwa mume wake. Nilijihisi msaliti. Siku ya Jumatatu, nilipofika nyumbani kwao kuangalia hali kama nilivyoombwa, nilikuta mlango umefungwa, lakini dirisha la sebuleni lilikuwa wazi. Nilipopiga simu kuuliza funguo ziko wapi, Brian alijibu kwa sauti tulivu. "Nimesahau kukuambia. Niko hapa. Safari imeahirishwa." Moyo wangu uliruka. Nilitamani nigeuke nirudi nyumbani. Lakini kabla sijafanya uamuzi, mlango ulifunguliwa. Alikuwa amevaa shati jeupe lililolegea na suruali ya nyumbani. Akasema kwa upole, "Karibu, tusikilizane. Leo si kama siku ile ofisini." Nilikaa mbali naye kwenye kochi. Aliniletea juisi, akakaa kimya kwa dakika kadhaa. Kisha akasema, "Sikutarajia haya yote yatokee. Nilimpenda Asha sana. Lakini mara ulipoanza kuonekana ulivuruga kila kitu. Na sasa naumia kwa sababu ya hisia ambazo si halali kwangu wala kwako." Nilishindwa kuzuia machozi. Sauti yangu ikatetemeka. Ninajua. Najua ni makosa. Lakini naumia sana Brian. Naumia kwa sababu najua siwezi kuwa na wewe na bado moyo wangu haukubali. Tulikaa kimya kwa muda mrefu. Kisha akasema kwa sauti ya ndani, "Huenda hatuwezi kuwa pamoja, Rehema, lakini hutawahi kutoka moyoni mwangu." Nilinyanyuka kwa nguvu. Nikaelekea mlangoni, machozi yakitiririka. Nilijua hili lilikuwa janga la kimya, lililojificha ndani ya tabasamu za kifamilia. Na kabla sijafunga mlango, aliniita kwa sauti ya chini, "Rehema, e." Nikageuka. "Samahani. Kwa kila kitu." Niliondoka. Lakini nilijua haya yalikuwa maamuzi yaliyochelewa. Siku zilizofuata zilikuwa kama mateso ya polepole. Nilirudi nyumbani, nikajitupa kitandani huku nikishikilia mito kwa nguvu. Sauti ya Brian ikiendelea kurudia kichwani mwangu. "Hutawahi kutoka moyoni mwangu, e." Nilijaribu kujikaza. Nilijaribu kumsahau. Lakini kila mara dada yangu aliponipigia simu au aliponitumia picha akiwa na Brian, moyo wangu ulijaa hisia zisizostahili. Wiki moja baadaye, Asha alinipigia akiwa na furaha. "Rehema, weekend hii nakuja na Brian. Tumechoka na pilikapilika za kazi. Tunataka kutembelea nyumbani kwa muda." Nikakosa la kusema. Nilichanganya furaha bandia na hofu ya kweli. "Ni vizuri sana," nilijibu huku nikikamua machozi kisirisiri. Wakati huo mama alikuwa ameshika simu nyingine na aliongeza, "Tutapika wali, kuku na keki. Rehema, Brian anakupenda kama dadake mdogo. Uwe na furaha nao." Nilikosa pa kutupia hasira na nikajua siri ninayoibeba inaniua polepole. Ilipofika Jumamosi, nilivaa kanga nyepesi na kujiandaa kuwakaribisha. Gari lao lilipofika, Asha alishuka akiwa mchangamfu, Brian naye akatoka akiwa mtulivu, lakini macho yetu yalizungumza zaidi ya maneno. Alinitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akashusha macho haraka. Nilihisi joto la uso wangu likibadilika. Tulikumbatiana na nikajifanya kama kila kitu kiko sawa. Usiku huo, tuliketi pamoja sebule na kuangalia sinema. Asha alilala mapajani pa Brian huku mimi nikijilaza upande wa pili nikijifanya kuangalia runinga. Lakini kwa macho ya pembeni nilimuona Brian akiwa na huzuni machoni.
Alikuwa anajilazimisha kucheka, lakini aliangalia upande wangu mara kwa mara, hakusema chochote, lakini macho yake yalikuwa na kilio cha moyoni. Baadaye usiku, wakati wote wamelala, nilitoka chumbani kwenda jikoni kunywa maji. Wakati narudi, nilimkuta Brian amesimama sebuleni peke yake, macho yametulia ukutani. Tuligongana macho, nikajitahidi kurudi haraka chumbani. Lakini sauti yake ilinisimamisha. Rehema, tafadhali, tusikimbie kila wakati tunapokutana. Nikamjibu kwa sauti ya chini. Ninajaribu kuheshimu dada yangu. Najaribu kuheshimu ndoa yako. Akasogea karibu lakini akasimama mbali kiasi. Najua. Na sijawahi kukuvamia. Lakini nilitaka ujue kuwa bado ninajali. Na nimeamua kuondoka nchini baada ya mwezi huu. Nitapelekwa Nairobi kikazi. Labda hapo kila kitu kitakuwa sawa. Nilihisi moyo wangu ukipasuka. Nilikuwa nimezoea kuteseka kimya kimya, lakini sasa nilihisi pengo kubwa lilikuwa karibu kutokea. Nilikata tamaa. Sikuweza kusema chochote. Nilimwangalia tu kisha nikasema, labda hiyo ndiyo njia sahihi. Ili tusiharibu kila kitu. Alinitazama kwa huzuni. Hakusema chochote. Kisha akageuka akarudi chumbani kwake. Na mimi nikaenda kulala nikiwa na kitu kimoja kichwani. Siri kama hizi huwa hazikai milele. Hujaibuka zenyewe zikiwa na maumivu. Mwezi uliofuata ulionekana kama miaka. Brian alizidi kujiandaa kuondoka kwenda Nairobi, na kila siku iliyopita ilikuwa kama kukata kipande cha moyo wangu. Niliendelea kuishi kama dada mwema, nikimfurahisha Asha, nikimtumikia mama, na nikijifanya kila kitu kiko sawa, lakini moyoni nilikuwa nimevunjika vipande vipande. Siku tatu kabla ya safari ya Brian, alinipigia simu usiku. Nilisikia sauti yake ikitetemeka, haikuwa kawaida yake. Rehema, naondoka Ijumaa asubuhi. Lakini kabla sijaondoka nataka kukuona. Mara ya mwisho. Tafadhali. Nilihisi moyo ukipiga haraka. Niliwaza, ni sahihi. Ni salama. Lakini pia nikajua kama sitakutana naye, nitaishi na swali milele. Nilikubali. Tulikutana sehemu tuliyokubaliana kwenye bustani tulivu nje kidogo ya mji, jioni. Kulikuwa na upepo wa baridi na maua yaliyochumwa vibaya kwenye vichaka karibu yetu yalikuwa yamekauka. Brian alikuja na koti jeusi, macho yake yalionekana yamechoka. Lakini bado yalikuwa na mwangaza ule ule wa siku ile ya kwanza tulipokutana. Alisimama mbele yangu kwa ukimya wa sekunde kadhaa, kisha akasema, nilitaka kusema kwa heri vizuri. Siwezi kuondoka bila kukushukuru kwa kila hisia ulizonipa, hata kama hazikuwa halali. Nilijibu kwa sauti ya ndani. Na mimi siwezi kusahau kwa mara ya kwanza nilijua mapenzi yanaweza kuwa ya kweli hata bila kuguswa. Ila kwa sasa bora tuendelee kuishi bila hayo. Brian alishusha pumzi nzito, kisha akachukua bahasha ndogo kutoka kwenye koti lake. Akanipatia. Hii ni barua. Usifungue hadi niondoke. Nikaitazama kwa mikono inayotetemeka. Nikasema, kwa heri Brian, tafadhali mchunge dada yangu. Tafadhali. Akatabasamu, kisha akasema maneno ya mwisho. Nitampenda Asha kwa uwezo wangu wote. Lakini wewe utabaki kuwa kumbukumbu ya moyo wangu. Akaondoka. Na mimi nikabaki pale peke yangu na barua mikononi. Siku ya Ijumaa asubuhi nilisimama mbali nikitazama gari la uwanja wa ndege likiondoka. Sikusoma ile barua siku hiyo. Nilihifadhi kwenye sanduku langu la siri. Siku iliyofuata Asha alinipigia akiwa na furaha. Brian amefika salama Nairobi. Anaonekana ameanza upya kabisa. Anasema safari hii ni mwanzo mpya. Nilijitabasamu kwa uchungu. Hakujua kuwa mwanzo huo mpya ulijengwa juu ya mwisho ulioumiza. Na siku zilivyopita nilianza kupona. Kidogo kidogo. Sikuwahi kuifungua ile barua.
Maana nilijua siri zingine huwa salama zikibaki mioyoni tu. Na hapa ni mwisho wa msimu wa kwanza, Mchumba wa Dada Yangu. Usisahau kulaiki, kukomenti na kusubscribe ili kupata msimu wa pili na miendelezo mingine.